Tuelekee Wajir. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amepongeza serikali kwa uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote, yaani UHC. Abdullahi amesema serikali yake inapanga kufungua vituo 51 vya ziada vya afya na kuboresha vituo 8 vya afya vya ngazi ya 3 hadi kiwango cha 4. Haya yanajiri huku Gavana Ahmed Abdullahi pia akizindua wahamasishaji wa afya ya jamii takriban 1000 ili kuimarisha huduma ya afya katika vitongoji na kusaidia wafugaji wa Wajir wanaohamahama. Mwanahabari Ahmed Hussein anaarifu.
Ni afueni kubwa kwa wakazi wa Wajir baada ya serikali ya kaunti ya Wajir kutangaza mpango wa kuboresha vituo 8 vya afya vya ngazi ya 3 hadi kiwango cha 4. Akizungumza baada ya kuzindua hospitali iliyoboreshwa ya Eldas wakati wa sherehe za mashujaa katika mji wa Eldas, Gavana Ahmed Abdullahi alisema mpango huo utasaidia huduma za msingi za afya na kupunguza gharama ya matibabu.
Today here we have opened officially the expanded Eldas Level 4 Hospital, that we reduce referrals out of the county as much as possible, but also we work to reduce referrals from the sub-county to the main county referral hospital.
Gavana Ahmed pia alichukua fursa hiyo kuzindua rasmi wahamasishaji wa afya ya jamii mashinani watakaosaidia kuleta huduma karibu na watu.
These are the people who will find out for us the children in a certain settings, in the nomadic setting, that have not been vaccinated. They will find out for us the cases of complications that require medical attention and help refer those to the health facilities. But they'll also educate the public on good health practices. I think it's a very, very good initiative.
Kando na haya, mradi mkuu unaoendelea katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Wajir umesababisha kuwa na mamlaka kamili ya hifadhi ya damu na kitengo cha ajali na dharura.
The equipping of this new facility that we've just constructed will see to it that we do not send blood for analysis to Nairobi as we currently do, and that we can carry out all manner of blood transfusion within the county.
Viongozi wengine waliohudhuria sherehe za mashujaa pia walisherekea walioshiriki katika harakati za kupigania uhuru.
We celebrate the many heroes and heroines who have given Kenya the space we are in today.
Sherehe kama hizi ni muhimu, manake zinakumbusha Wakenya jitihada zile zilikuweko katika kupata uhuru wetu, na wale watu waliweza kujitolea ndio tuweze kupata uhuru.
Ahmed Hussein, KTN News, katika kaunti ndogo ya Eldas, kaunti ya Wajir.
Serikali ya kaunti ya Nairobi imezidi ku